Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Yesu asifiwe sana, mwana wa Mungu, popote pale ulipo unanifuatilia katika majira haya katika chaneli yetu ya Steven MajaliwaTV. Ubarikiwe kwa shuhuda ambazo zinaendelea kupanda na tunakuletea sehemu ya mwisho, lakini pia bado tutakuwa na mwendelezo wa mafundisho juu ya manabii hawa na kile ambacho wanakifanya na upotoshaji ambao unaendelea. Biblia inasema mtawajua pia kwa matunda yao. Endelea kufuatilia channel ya Steven MajaliwaTV, japokuwa shuhuda hizo zinapatikana pia Davista Mata Media. Zinaendelea kupanda YouTube kwenye Steven MajaliwaTV. Subscribe, share na comment. Natamani sana, nafikiri mmeona clip mpaka nilipokuwa kwenye madhabahu hapo na yale yote yaliyoendelea. Sasa nitakuletea full story na yale mengine ambayo Mungu alinionyesha, kwa sababu Davista Media alikuwa anakata baadhi ya mambo akiogopa kwamba chaneli yake isije ikafungiwa, na wakati mimi Mungu aliniambia niseme ukweli. Mungu aliniambia niseme ukweli, na nilipoacha kusema ukweli niliugua takribani wiki nzima, siku 7, nilipokataa kusema ukweli. Kwa maana natamani sana niweze kuletea mambo mengi ambayo Mungu alinionyesha. Ndio maana mpaka sasa unaona mafundisho yake. Angalia sasa, anasema kwamba wewe kama mume wako ni mlevi, mruhusu tu aje nyumbani na bia, lakini pia unaruhusiwa kumfungulia. Ipo siku atawaambia kwamba kunywa kidogo ili mtie moyo mume wako. Kunywa kidogo ili umtie moyo mume wako, wala sio dhambi. Mafundisho kama haya ni ya kuwapeleka watu jehanamu. Kati Biblia inasema kwenye kitabu cha Walawi, lakini pia kitabu cha Isaya 28 inasema usiguse, na ole wake atakayegusa pombe, kwa maana agusae atauawa, ni najisi. Ukisoma pia kitabu kile cha Hosea, Hesabu 4:11 nasema ulevi, kileo na uzinzi hupotosha ufahamu wa mwanadamu. Ni maeneo mengi ambayo Biblia inakemea sana kunywa pombe wala kugusa. Lakini yeye anasema mume wako kama ni mlevi kunywa kidogo, mfungulie. Itafika wakati atawaambia kunywa kidogo. Huyo ni Mwamposa. Hebu angalia clip hiyo hapo. Unafikiri labda ni maneno yangu. Mungu akubariki sana. Endelea kujifunza, uwe na maarifa ya kuwajua watu hawa. Inahitaji Roho Mtakatifu. Sio tu kwamba kuisoma Biblia haitakusaidia. Inakuhitaji uwe na Roho Mtakatifu. Omba. Watu wengi wamefunuliwa. Ipo binti juzi ametoka kuzimu. Amesema anatoka kuzimu kuchukua nguvu. Alikuwa malkia wa kuzimu. Wewe unafuatilia channel ya Steven Majaliwa utaona shuhuda ule unapanda, ambaye tulikuwa tunamwombea na akawa anasema kwamba wapo kuzimu na manabii wengi tutawaleta atakuja kushuhudia. Amewaona walikuwa kuzimu, wanaenda kuchukua nguvu ya kuzimu, maji na mafuta na mengine mengi ya kuzimu. Mungu akubariki sana. Endelea kusubscribe, kushare na kucomment. Amen. Tazama.
Thank God.
So usiniletee bia nyumbani hapa.
So do not bring beer at home.
Usiwe kiroho kuliko Roho Mtakatifu.
Do not be more spiritual than the Holy Spirit.
Utaharibu ndoa yako.
You'll destroy your marriage.
Mwambie mume wangu mpenzi, nikufungulie ipi?
Tell your husband, what should I open for you?
Pastor au acha ukiroho usio na maarifa. Ni kwa sababu umefundishwa vibaya.
You've been taught wrongly.
Waraka wa kwanza Yohana ile sura ya 4 fungu la kwanza anasemaje? Wapenzi, zijaribuni hizo roho. Sio kila roho yatokana na nani? Na Mungu. Zijaribuni, kwa maana manabii wengi wa uongo wameingia duniani, tayari wapo. Utawajuaje? Muulize jirani yako, utawajuaje? Wewe umetoa macho tu. Kazi kutembea na maji ya upako tu, badala ya kutembea na Roho Mtakatifu unatembea na maji ya upako. Ujinga, ujinga mtupu. Yaani leo hizo ndo hirizi za kisasa. Alafu shida sio maji, sio mafuta. Shida ni nguvu iliyoko nyuma yale mafuta. Ndio waga nawaambia watu, kuna nguvu ya ziada iliyoko nyuma yale mafuta, yanatengenezwa kichawi. Mchanganyiko wa vitu zaidi ya 72 nimefundisha Davista Media. Zipo sehemu 11 nimefundisha.
Tangu mwanzo Mungu aliponipa assignment, tangu mwanzo 2018 Mungu ndo ananipa assignment. Mimi sijui Mungu anachonipa. Mimi nilikuwa sio rahisi kuzungumzia habari za manabii. Nilikuwa sio rahisi. Kwa sababu nilipookoka, kabla sijaokoka mimi wewe usingenihubiri mimi niokoke. Wewe ni nani wewe? Shehe unihubiri niokoke, wewe ni nani wewe? Akati sisi ndio tulikuwa tunavunja makanisa na kuharibu mikutano ya injili. Alafu nihubiri niokoke. Wewe. Wewe. Akati Biblia mimi yote naijua kila kitu, wewe utanidanganya nini wewe? Kwa shida sio kuhubiriwa, shida sio kujua nini Biblia, shida ni kuijua kweli ilipo. Ukisikia kina Sheikh Mazinga wale wapuuzi wapuuzi tu, sio wananisikiliza mpaka sasa hivi, sio wapuuzi tu. Wale wamevutwa na majini, na akishakamatwa, sikiliza, Mkristo ukikamatwa na majini unavutwa kule, hujawahi kusikia wamekuja kanisani. Hakuna aliyeshikwa na jini akaambiwa nenda wapi? Kanisani. Hautasikia. Yaani sikiliza, haujawahi kusikia, hautasikia milele na nini? Kwamba mtu amekamatwa na jini afu akaambiwa nenda wapi? Wewe ulishawahi kusikia? Labda mimi nimeokoka juzi, wewe ukivutwa na majini unaambiwa nenda huko kwenye masinagogi ya nini? Ya Wayahudi, kwenye misikiti ya Wayahudi. Sio misikiti ya hawa wa sasa hivi, sawa eh? Ya Wayahudi. Si sinagogi maana yake ni msikiti wa ni watumishi wa Mungu kweli aliye juu. Hawa ni watumishi wa Mungu. Sasa siku nyingi akawa haelewi, anadhani ni Roho Mtakatifu. Watu wanashindwa kutofautisha Roho Mtakatifu na mapepo. Ndio maana leo inahitaji hekima ya Roho Mtakatifu. Uhakikishe umejazwa Roho Mtakatifu ndani yako. Leo wameingia kwa siri hawa watu, kwa siri. Kwa siri, huwezi kumjua kwa macho ya nyama wala kwa maandiko haya huwezi kumjua. Nakwambia ule wazi kwa maandiko haya ya Biblia, kwa sababu hata yeye anatumia nini? Na anaijua kuisoma Biblia kuliko hata wewe. Mpaka unaweza kusema mchungaji wangu hafai, hajaenda chuo cha theolojia. Majamaa yana hekima na akili. Yamesema kwenye Mathayo 7:15, jihadharini na manabii wa uongo wanaokuja wamevaa ngozi ya kondoo. Ukiliangalia ni likondoo lizuri tu, lizuri na manyoya mazuri, lakini ndani ni mbwa mwitu mkali sana. Hiyo ndio ajenda Mungu alionipa kufichua siri hizo. Yaani ni hatari, kizazi hiki ni hatari. Watu wanafuata miujiza na mafanikio kuliko neno la kweli. Mimi wanasema bora mbaki wawili lakini mwende mbinguni. Yaani ngoja nikwambie, watu wanaangalia mabilioni ya watu. Hawa watu wote hao. Wakati nahubiri na nashuhudia mambo. Ukienda Davista Media kule Promova wapi nimeshuhudia. Na nimefundisha Areshe TV ya Burundi, nimekaa Burundi siku 13. Niko nahubiri pale Areshe pale Buyenzi. Na waambie hivi, nisikilize. Ni hatari sana leo. Ni hatari. Unaona donoa vitu vitu tu, Roho Mtakatifu ananipeleka huko. Kwa sababu naona muda.